Bismillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa thanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'd, wapendwa watazamaji wa kipindi cha Ukumbi wa Fiqhi kutoka mtupata moja kwa moja kutoka Horizon TV, kituo kilichoko katika msikiti wa Jamia Mosque hapa jijini Nairobi. Tuna fursa insha Allah kupata kunufaika kutokana na mashekhe wetu ambao waliokuja hapa leo kutueleza baadhi ya mambo yanayohusiana na uongozi katika Uislamu. Hivi sasa ikiwa watu wameingia katika uongozi au watu wanajiandaa na uongozi na elections ni karibu, je, Muislamu ambaye anayetafuta uongozi atakana ajipambe na sifa gani? Tuko pamoja na Sheikh Ibrahim Lethome ambaye ni katika moja katika members wa Majlis Ulama. Sheikh Ibrahim Lethome, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran Sheikh Jamaluddin.
Ahsantum wa jazakumullah khair. Kadhalika vile vile tuko na Deputy Chief Qadhi wa Kenya Sheikh Suqian ambaye pia ni katika wale ambao wanahudhuria katika Majlis Ulama. Sheikh falyatafadhal Sheikh.
Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji, bila kupoteza muda tutaanza moja kwa moja tuangalie mashekhe wametuandalia nini. Tutaanza na Sheikh Ibrahim Lethome, falyatafadhal Sheikh, karibu.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajmain. Amma ba'd. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupa fursa kama hii ya kuja kuzungumzia swala kama hili, na pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa jukwaa kama hili, jukwaa la ukumbi wa fiqhi na idhaa hii ya televisheni ya Horizon. Na kubwa kabisa ni neema ya Uislamu, neema ya Uislamu kuwa ni nidhamu kamili ya maisha. Hakuna jambo ambalo Sheikh Jamaluddin tutazungumza liwe liko hakuna jambo la kusema kutokana na misingi ama mafunzo ya Kiislamu. Ndio sababu tunasema siku zote dini yetu ni nidhamu kamili ya maisha, na ikiwa ni nidhamu kamili ya maisha, hakuna jambo ambalo linahusiana na maisha ya mwanadamu hapa duniani kabla ya akhira ambalo halijazungumziwa katika Uislamu. Na kama tunavyojua Sheikh Jamaluddin, uongozi ni kitu muhimu sana katika jamii yoyote, kuanzia katika familia, kama ni kazini mahali unapofanya kazi, au kama ni katika chama cha kisiasa au shirika lolote, jumuiya yoyote, uongozi ni kitu muhimu sana. Na sisi tunajua wasiokuwa sisi, ikiwa wanatafuta mwongozo kuhusu sifa za kiongozi, kiongozi achaguliwe vipi, kiongozi anatakiwa yeye aendeshe shughuli zake ama masuhulia yake vipi, labda wanatafuta katika fikra ambazo zinatokana na mwanadamu. Lakini sisi walillahi alhamd, tunapozungumzia juu ya jambo lolote, ikiwemo juu ya uongozi, sifa za kiongozi, kiongozi achaguliwe vipi, adabu za kiongozi, anatakiwa afanye kazi yake vipi, sisi tunarudi katika mafunzo ya dini yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea mwongozo. Kwa hivyo leo hii tunaona watu wanajipanga kisiasa, wanajipanga na watu hupigania na mara nyingine kusababisha ugomvi. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya uongozi. Na muda huu ambao tunatarajia mwaka ujao inshallah kutakuwa na uchaguzi mkuu katika nchi hii ya Kenya, bila shaka hili swala la uongozi litakuja sana na watu watalizungumzia sana. Tunaona harakati, watu wanaunda vyama, wanavunja vingine, wanajitoa katika miungano, wengine wanaingia katika miungano. Hii yote ni katika nini? Kutafuta uongozi kwa wale ambao wanataka kuwa viongozi, na wale ambao ni wenye kuongozwa wanatafuta nani atakayewaongoza. Na ni kwa sababu ni muhimu kumpata mtu ambaye ataweza kuongoza watu kwa njia iliyo nzuri. Sisi leo hii tuna fursa ya kuweza kuzungumzia Uislamu unasema nini kuhusu uongozi. Na sisi tunajua kuwa kitu cha kwanza tuelewe kwanza kiongozi ni nani. Tutajaribu kueleza kwa mtizamo wa Kiislamu kiongozi ni nani. Ni mwenye kuongoza watu, na ni mwenye kuongoza watu kuelekea katika njia fulani ama lengo fulani. Huyu ndio tunamuita kiongozi, mtu ambaye ni mtenda kazi, na katika kutenda kazi zake anawaongoza watu wengine na anawapa harakati wale wengine kuelekea katika lengo fulani. Huyu ndio tutakayemuita kiongozi. Wallahu a'lam.
Barakallahu fikum. Wapendwa watazamaji, mmepata uhondo kutoka Sheikh na mwongozo kutoka Sheikh Ibrahim Lethome. Asema Uislamu ni dini iliyokamilika iliyokusanya kila kitu na inatupatia mwelekeo katika sisi kupata kufaulu, si akhera peke yake, hata duniani. Na katika mambo ambayo Uislamu umetupatia sisi tupate kupata mwelekeo ni uongozi katika Uislamu. Uongozi ina umuhimu katika Uislamu, katika sawani, katika familia au katika jamii au katika nchi. Kando na hayo, Sheikh asema wasiokuwa sisi wanapotafuta sifa ya uongozi au mwenye kuongoza anakuwa na sifa gani, hurudia maoni ya wanadamu, huulizana atakana awe vipi, atakana awe yuko katika hali gani. Tofauti na sisi Waislamu, sisi hatuna haja kuuliza wanadamu. Allah mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala ametupatia muongozo tunapotafuta kiongozi awe namna gani. Na pia Sheikh amesema atagusia baadhi ya nukta muhimu, na ningependa nipatie Sheikh fursa afanye introduction, utangulizi kidogo. Sheikh Suqian, tafadhali Sheikhana.
Shukran sana. Uongozi ni jambo muhimu sana katika kila jamii, na pia ni kama ni ilham Mwenyezi Mungu mwenyewe amejalia viumbe vyake wote, si binadamu tu, hata katika alamul hayawanat utapata kuna uongozi. Katika hata alamul hayawanat utapata kuna uongozi. Utapata kwamba katika Qur'ani, katika kisa ya Suleiman alayhi salam, akiwa anapeleka jeshi lake ambaye ni jeshi kubwa sana, amekusanya binadamu na wasiokuwa binadamu. Asema namla, mpaka sura yenyewe katika Qur'ani imetajwa kama Suratu Naml. Qalat namlatun ya ayuha namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Suleiman wa junuduhu.
Udkhulu wajunud
Huyo ni kiongozi wa hiyo kikundi cha hayawani ambayo kwamba ni katika nadharia yetu ni wanyonge sana, lakini ni alam ambayo kwamba wana nidhamu kibambe, wana uongozi, wana pia lenga kulinda maisha amba kitu ambacho inadhuru wafuasi wake, watu wake. Kwa hivyo uongozi katika alam hayawanat ni hivyo, kwa binadamu ni muhimu zaidi, muhimu zaidi, lazima tuwe na uongozi. Na baadhi ahli elimu wasema uongozi katika binadamu ilipatikana moja kwa moja wakati ambao kwamba binadamu walipatikana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu watajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Ukiendelea, Mwenyezi Mungu anapeana muongozo wa Adam alayhi salam baada ya kuumbwa yeye na kupeleka katika bustani ama pepo kuishi pale. Asema Adam, mule popote, lakini wala takraba hadhihi shajara. Uongozo alipewa Adam moja kwa moja na ni yeye na mke wake, kuonyesha kwamba yeye ndiye kiongozi. Naam, utakuta katika sura Taha vile vile ya kwamba Mwenyezi Mungu azungumzia kwamba Adam alayhi salam ya kwamba huyo shetani adui yako, fala yukhrijannakum min aljannati fatashqa wa inna laka an la tajua fiha wala ta'ra wa annaka la tadma'u fiha wala tadha. Hii yote khitab inaenda kwa Adam alayhi salam kwamba aokoe nafsi yake na vile vile nafsi ya nani? Nafsi ya mkewe ambayo ni Adam, ni Hawa alayhi salam. Halim anasema kwamba hapo ni ishara ya kwamba kuna uongozi. Kwa hivyo uongozi ni kitu muhimu sana, ilianza na ikaendelea kuwa kwamba alamul al-insan wakipanuka, wakizidi, basi uongozi inakuwa muhimu zaidi na muhimu zaidi tukaendelea. Kwa hivyo, lakini kama shekhe aliyosema, hii uongozi tuwazungumzia sifa yake ambayo kwamba inahitajika ni ya kwamba hiyo kiongozi ama hao viongozi lazima wawe ni wenye kuwa na matakwa ama fikra ya kupeleka jamii ambayo kwamba wanaongoza katika hadaf muayyan, hadaf ambayo kwamba wamelenga. Kwa nguvu? Hapana, si kwa nguvu, si kwa nguvu, ni kwa njia ambayo kwamba watu wapenda kusikiza. Yuathir kwa kauli yake, kwa fikra zake. Fikra zake ni muhimu, ni mzuri, watu waiga. In fact wanamsaidia kutekeleza ile jambo ambayo kwamba ni manufaa, yenye manufaa kwa wote. Wallahu a'lam.
Barakallahu fikum Sheikh Suqian, shukran kwa utangulizi huo. Asema Sheikh Suqian kwamba katika jamii au katika uongozi ina umuhimu wake katika kila jamii, sawa awe Mwislamu si Mwislamu, kabila wote wanadamu wote wanakubaliana kwamba uongozi una umuhimu wake. Kando na haya, Sheikh agusia kwamba wachana na wanadamu, hata katika ulimwengu wa wanyama wana uongozi. Hutapata wanyama wakienda mbele hivi kivyao bila kupata anayeongoza. Akatoa mfano katika Suratul Naml, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia juu ya mdudu mdogo, sisi Mombasa tusema chungu chungu. Huyu mdudu mdogo aliweza kuwapatia mwongozo wenzake, akaambia kwamba chungeni Nabii Suleiman na jeshi yake asije akawakanyaga. Pia uongozi ulianza kitambo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba Nabii Adam alimfanyia kiongozi hapo hapo. Kadhalika alipewa, japokuwa walikuwa wawili, yeye na mkewe Hawa, mama yetu Hawa, basi lakini hivyo walifanyia kwa kiongozi amuongoze. Kwa hivyo haijalishi kwamba watu wawili, lazima patikane kiongozi katika hili jambo, na uongozi asili yake ilianza kitambo. Sasa Sheikh asema sifa yale utakayoangazia ni sifa ya huu kiongozi na kwamba yeye hamu yake huyu kiongozi kubwa yatakana afikishe watu katika malengo au katika yale aliyokusudia, na si kwa nguvu, kwa upole, kwa njia nzuri, kwa kutoa maoni na kwa kuweza kutoa njia mwafaka na kutumia fikra zake na mawazo yake ambayo Mwenyezi Mungu atakayemfungulia. Sheikh Ibrahim, ni utangulizi mzuri, kuna yapi ya kuongeza?
Sasa ya kuongeza, mimi naona tuingie moja kwa moja katika sifa.
Tafadhali.
Sheikh Suqian ametufungulia mlango vizuri. Kwanza amesema hapa si kwa nguvu, afikishe watu katika lengo fulani, lakini kwa kuwashawishi, sio kwa kutumia nguvu. Sasa
Inaitwa udikteta, Sheikh.
huo ni udikteta sasa, lakini kushawishi watu ni kuwa washawishi watu sio kwa maneno tu, lakini kwa mfano, awe mfano mzuri.
Udikteta. Ahsan. Ahsan.
Na tuangalie sisi katika Uislamu, kwa sababu tunapozungumzia juu ya kiongozi na uongozi katika Uislamu, walillahi alhamdu, tuna mfano mzuri wa kuiga. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
Uswatun hasana. Sallallahu alaihi wasallam.
Katika kila kitu tunamuiga mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, sababu alikuwa ni kiongozi, kiongozi wa umma, na hakuna kiongozi bora ambaye ni mfano kwa wanadamu kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na ningependa tu Sheikh Jamaluddin tuchukue tu sifa moja na tutachukua maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema sayyid alqaum khadimuhum, yule kiongozi wa watu ama yule ambaye ni bwana wa watu ni mwenye kuwahudumia.
Allahumma salli ala sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli.
Kinyume na vile tunavyoona, tunaona watu, mtu akipewa uongozi basi nyinyi pwani mtasema ni ubwana, atajitia ni ubwana, na wale wengine inakuwa ni kama watumwa wake. Lakini katika mafunzo ya Kiislamu kiongozi anakuwa ni mwenye kuwahudumia. Wajua kuna jamaa mmoja, sitamtaja jina hapa, ni mwanasiasa, yeye alikataa kuitwa mheshimiwa. Hivi sasa hayuko bunge. Siku zote alisema mtumishi wa watu, msiniite mheshimiwa, niiteni mimi mtumishi wa watu. Kwa hivyo moja katika sifa ya kiongozi ni yeye ajue kuwa ile sio sharaf, ni masulia, ni majukumu umepewa uwahudumie watu. Huko kuwaongoza ni khidma kwa wale ambao unawaongoza. Na tuje sasa katika malengo. Wewe unawapeleka watu katika lengo gani? Je, ni malengo yako wewe mwenyewe au ni malengo ambayo ni yetu sote kama jamii tumekubaliana huku ndio tunakoelekea? Tutakubaliana kuwa kiongozi huwa hawaelekezi watu anakotaka yeye, atawaelekeza watu kule ambako sote tunaona kuna maslaha yetu.
Naam.
Na ili kiongozi aweze kujua huko tunakotaka kuelekea sisi, lengo letu ni hili, ni lazima kiongozi awe na sifa ya kutaka ushauri, shura, kupatikane shura. Na ndio sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia alladhina immakkannahum fil ard aqamu salata wa atau zakata wa amru bil ma'ruf, na pia tunaambiwa ndani yake wa amruhum shura bainahum.
Qamu salat.
Ama katika aya nyingine, na nafikiri tunaambiwa hivyo, alladhina stajabu lirabbihim wa aqamu salata wa amruhum
Shura baina
shura bainahum wa mimma razaqnahum yunfiquna.
yunfiqun
Hii nafikiri ndio aya katika Suratu Shura aya ya 38.
shura.
Hapa Mwenyezi Mungu anasema wale ambao tukiwamakinisha, imefasiriwa hapa kumakinishwa, immakannahum fil ardh, tukiwapa uongozi katika ardhi, lengo la kwanza aqamu sala, wanasimamisha swala. Maana yake wahakikishe Mwenyezi Mungu anaabudiwa, taa kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu aabudiwe. Ndio maana hapa wa iqami sala. Kisha mambo yao ni kwa shura. Kwa hivyo watu wengi wanafikiria mambo ya consultation. Consultation imetokana na watu wa magharibi. Consultation imetajwa katika Qur'ani, na tunaona Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kuwa yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, pamoja na kuwa anateremshiwa wahi, pamoja na kuwa anapewa ilham na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini alikuwa akishauriana na masahaba wake. Tunaona Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoka na jeshi, amekwenda ameliweka jeshi lake mahali, kisha wanamuuliza, yani wanashauriana na yeye, ya Rasulullah, je, huu ni wahi umeteremshiwa ama ni katika mikakati ya kivita? Wanamwambia hapa, akawaambia kuwa sio wahi nimeteremshiwa, bali ni fikra zangu tu na jitihadi yangu kuhusu haya mambo. Akamwambia hapa mahali si pazuri pa kuweka jeshi. Kwa hivyo anashauriana na wenzake, wakaona lengo twende hivi. Na ukiangalia uongozi wa Kiislamu, kitu cha kwanza ni kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo lengo la kwanza liwe ni kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kushauriana ili tujue tunaelekea wapi, na kiongozi awe tayari kukubali ushauri. Unajua kuna wengine wanakuambia advisor to so and so, lakini tunasema ni ink on paper, ni rubber stamp tu. Ule ushauri wake hauchukuliwi kwa uzito. Lakini tunamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, ushauri aliokuwa akipewa na masahaba alikuwa akikubali, anakubali kukosolewa. Tunaona pia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alipokuwa ndiye Amir al-Mu'minin, alipokuwa ni kiongozi wa Uislamu, amesimama wakati mmoja anazungumza, amekosolewa na mwanamke. Ilikuwa ni masala ya mahari, alikuwa akitaka kuweka kiwango cha juu, ceiling isipite kiwango fulani, mahari isifike mahali fulani, lengo fulani ama kiwango fulani. Alikuwa na lengo zuri kwa sababu kulikuwa na shida fulani, mischief fulani ambayo alikuwa akitaka kudeal naye, ama alikuwa akitaka kutatua tatizo fulani katika jamii. Mahari ilikuwa watu wanalipa mahari mengi sana. Amesimama mwanamke akamkosoa. Sasa sifa za uongozi zikajitokeza hapa. Huyu ni Amiri al-Mu'minin, kiongozi wa umma wa Kiislamu, anasimama anazungumza mbele ya hadhara, mwanamke anamkosoa. Kama ingekuwa ni leo, Sheikh Jamaluddin, wacha hata kiongozi wa nchi, imamu wa msikiti kama wewe uje ukosolewe, ama kadhi, deputy chief kadhi aje akosolewe, sote hata sio atadil naye, sisi ndio tutadil naye. Unamkosea adabu kiongozi wetu. Kwa hivyo hapa kiongozi anakubali ushauri, kiongozi anakubali kurekebishwa. Hizi ndio baadhi ya sifa za kiongozi wa Kiislamu. Wallahu aalam.
Barakallahu fik, ahsantum wa jazakumullahu khairan. Wapendwa watazamaji, ni mwongozo mzuri kutoka Sheikh Ibrahim Lethome asema katika sifa uongozi ni upole, na pia awe ni mwenye kutoa mwelekeo bila kulazimisha, asiwe na udikteta. Akasema pia sifa kiongozi alikuwa mzuri ni kwamba yeye mwenyewe huwa mfano mzuri, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametubainishia kwamba sisi pia tunapomfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ni mfano mzuri sallallahu alaihi wasallam. Na pia mtu ufahamu wa uongozi si kwamba yeye ni mheshimiwa, bali yeye ni mtumishi kihakika ukiangalia. Na hii inaambatana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema sayyidul qaumi khadimuhum, kiongozi wa watu basi yeye ndo mwenye kuwahudumia watu, si kuhudumiwa. Kando na hayo, asema shekhe, katika sifa nzuri ya kiongozi aliyekuwa mzuri ni kwamba huwa ni mwenye kuwashauri wenzake, huwashauri wenzake kulingana na mafundisho katika Qur'an, wa amruhum shura bainahum. Pia katika sifa ya uongozi ni kwamba hamu yake ni kwamba Mwenyezi Mungu aabudiwe katika ardhi, na pia yeye huwa na hamu ya watu kutaka kufuata yale ambayo yanayomridhisha Mwenyezi Mungu, kama ilivyokuja katika Suratu Shura, alladhina immakkannahum fil ardi aqamu salata Kadhalika akatoa mfano mwingine ya kwamba katika sifa uongozi ni kwamba akubali kurekebishwa anapoteleza. Kama ilivyotokezea hali ya Umar bin Khattab radhiallahu anhu pindi alipokuwa ni mwenye kukosolewa na mwanamke katika msikiti. Haya ndo yale ambayo Sheikh ameweza kugusia, lakini mpenda mtazamaji usiende mbali. Baada ya mapumziko insha Allah tutapata maelekezo zaidi kutoka mashekhe wetu. Ahsantum wa jazakumullahu khair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena katika ukumbi wa fiqhi, mtapata kunufaika kutokana na mashekhe wetu. Tulikuwa pamoja na Sheikh Ibrahim Lethome na bado yuko na sisi, kadhalika tuko naye Qadhi Suqian. Tuliweza kuangazia nukta kadhaa kuhusiana na uongozi. Sheikh Ibrahim Lethome alisema kwamba hafai kuwa dikteta, atakana yeye mwenyewe mfano mzuri, awe ni yuko tayari kurekebishwa anapoteleza, asione uzito kuwashauri wenzake, na yeye anapokuwa kiongozi yeye huwa ni mtumishi wala si mheshimiwa. Naam, Sheikh Qadhi Suqian, una yapi ya kuongeza katika haya?
Bismillah. Katika yale ambayo kwamba Sheikh amezungumza ya kwamba kiongozi ni mwenye kuwa na shura, anafanya shughuli yake kwa shura, na vile vile wakati anakosewa anakubali, mpaka ni mitume. Ongeza tu nukta moja katika kisa al-Qur'an. Katika kisa ya Suleiman alayhi salam na Nabii Daud alayhi salam babake, Mwenyezi Mungu anatuambia kisa raia.
Naam.
Asema wa Dauda wa Sulaimana
Idh yahkuman
idh yahkumani fil harth idh nafashat fihi ghanamu alqawmi wa kunna lihukmihim shahidin lakin fafahamnaha Sulaiman wa kullan atayna hukman wa ilman.
naha Suleiman hukman.
Yani masala raiha jiddan, kisa yazungumzia Daud akiwa kiongozi na mtume ya Mwenyezi Mungu anapata uongozi kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Suleiman kama mtoto mdogo anamfuata babake katika hukumu siku zote, pia tarbia, kufundisha.
Sasa wote wawili ni mitume na wote na ni baba na mtoto wake.
Ni mitume, ni baba na mtoto. Allahu Akbar.
Nani ndo baba, nani mtoto?
Neema. Daudi ndio baba, Suleiman ndio mwana.
Mtoto. Naam.
Sasa lakini katika tarbia anachika mkono anapeleka wapi? Katika hukumu yake. Basi kisa hii Mwenyezi Mungu asema ya kwamba idh nafashat fihi ghanamul qaum, maana yake kuna shamba, huyo ni is a farmer, mtu wa farmer, mtu wa shamba, na mwingine ni ako na mbuzi yake. Okay. Mbuzi ikaenda akakula ile, so nyasi tu kwa mbuzi.
Ana
Kwa sisi watu wa ng'ombe, ngamia, tukiona shamba ya watu hii ni nyasi tu mzuri, so akalisha.
wakaingia
Wakakuja kesi, sema kama huyu bana shamba yake mbuzi yake imemaliza. Daud alayhi salam akafikiria hii ni hukumu. Wakati mwingine unapata wahi, wakati mwingine tajtahid, sala ijtihad. Daud alayhi salam akasema kwamba maneno ni haya haya, hiyo ni kweli, ni kweli, thabata al-hukm, manake kuna proof, evidence imesha kamilika. Nasema wewe ambaye kwamba mwenye mbuzi, mbuzi yako yote peana kwa mwenye shamba, akapeana, na wewe nenda ukalime ile shamba kwa mbuzi yako imekula. Hiyo ndio hukumu ya nani? Daud alayhi salam. Ile baadhi wanazuoni wanasema. Suleiman akainua mkono sema mtoto mdogo lazima ombe ruhusa. Sema mimi baba umehukumu hivyo, mimi naona vingine kidogo. Mimi naona huyu bana ashike mbuzi ya bwana, endelee kutumia manufaa yake,
maziwa,
ziwa yake, na mwingine achukue hiyo shamba atengeneze kwanza, na manufaa yake kidogo kidogo yanapatikana, tumie. Shamba ikikuwa sawa sawa, shamba ikikuwa sawa sawa, kila mmoja achukue yake tena.
haki yake.
Narejesha. Ni Mwenyezi Mungu asema fafahamnaha Suleiman.
Suleiman,
Hukumu sahihi ni gani?
ya Nabii Suleiman,
Ni ya Nabillahi Suleiman alayhi salam. Hii ni shura kwa wengine anakosoa nani?
baba na mtoto.
Babake. Na Qur'ani anafika anasema kwamba hii ndio hukumu ya sawa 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 mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa iman, uongozi mara nyingi tuwalenga uongozi wa am, ambaye kwamba uongozi ambao kwa mtu anaongoza nchi katika county, katika viongozi mbali na tabakati ambayo kwamba zinaahidiwa. Kuna tabakati ina nyingi. Lakini ikhwatal iman, uongozi ni ya kwamba kila mmoja wetu in one way or the other ni kiongozi. Kila mmoja ni kiongozi. Lakini ile tu masuala tofauti. Kuna moja ambaye ya kwamba ni by operation of law. Wewe ni kiongozi tu. Umejipata katika mahali uko, wewe ni kiongozi. Kuna hii nyingine lazima upewe. Ima Mungu akupatie kwa njia ya wahi, ama watu wenyewe wakuchagua kwamba uwe kiongozi. Sema kwamba wewe, sisi tumekuwa radhi ya kwamba utuongoze. Kwa hivyo katika hadithi maarufu ambayo kwamba kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, ni kitu ambacho tuwajua kisa ambako kila mmoja wetu tumepewa uongozi kwa njia ama kwa kiasi fulani.
الرعي
Mzee katika nyumbani, yeye ni bwana, yeye ni baba, ni kiongozi katika hiyo family. Mama anaambia wewe ni kiongozi pia katika hiyo nyumba, katika mali ya mzee utaangalia watoto, yeye ni kiongozi. Mpaka anaambiwa mfanyekazi ya kwamba wewe hata mwana kwamba fi mali abihi, katika mali ya baba yake, hiyo kijana ndio masuala. Na ataulizwa kila mmoja. Ataulizwa ni maana yake ya kwamba haimaanishi ya kwamba utaulizwa tu kwa akhera tungoje. Hata hapa duniani tutakuuliza. Ndio sasa wewe Sheikh Jamaluddin, kama mama amekuja kulalamika sema mzee hatoi nafakati, tutakuuliza.
صحيح. تنولي
Tutakuuliza because hiyo ni jukumu lako Mungu amekujalia. By operation of law. Wakati umeingia katika ardhi umechukua jukumu. Ar-rijalu qawwamuna ala nisa.
النساء.
Umechukua. Kwa hivyo tutakuuliza. Hatukuulizi tu kwamba kama thubutu kwamba wewe bado una kichwa ngumu. Tutakurekebisha. Tutahakikisha kwamba utatekeleza hiyo jukumu.
تطوع. أحسن بارك.
Sawa sawa. Kwa hivyo hii ni kitu ambacho ni muhimu sana kwamba na tukiwacha to the extent ya kwamba kuna reprimandment ya kwamba wewe unapata kuna tabiiyat ambayo inakufuata. Kuna kulazimishana kutekeleza baadhi za jukumu kama hili. Naam. Mbali na hiyo, ikhwatal iman, uongozi ukiangalia vizuri sana, angalia mitume wote ukiangalia. Huyo Nuh alayhi salam asema rabbi inni da'awtu qaumi laylan wana, huyo ni kiongozi.
حار
Usiku na mchana hamu yake ni kuongoza watu kupeleka katika shirk, apeleke katika tauhid ili waingie pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala na waepuke nini?
موت
Moto ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nuh alayhi salam. Na Mwenyezi Mungu asema kazi kama hiyo alifanya kwa muda wa miaka 950. Alfa sanatin illa 50 ama. Kwa hivyo uongozi inatakana ni kitu ambacho utaendelea kufanya, hakuna siku utachoka. Si ya kwamba wewe sasa unakaa euphoria, unaamka unasema mimi nitakuwa kiongozi leo. Kesho ukifika umeshinda umeanguka basi, handsome. Ni kitu unafaa kuendelea kufanya. Na si kwa ajili nafsi yako. Nuh hana haja yako na imani, kwa nini anafuatia watu? Haja gani? Nani miaka 990 anataka nini? Na 50, sorry, na 50. Anataka nini? Yeye amepata hidayah alhamdulillah. Amepata mwongozo, atange pepo Allah subhanahu wa ta'ala ya nini? Jukumu lake muhimu, hamu yake ni kuokoa. Ibrahim alayhi salam hivyo hivyo. Tunaona katika kisa katika Qur'an akipambana na babake na watu wake. Wa qala Ibrahimu li abihi Azara atattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ard waliyakuna minal muqinin falamma janna alayhi al-layl.
طلال
Aya inaendelea.
Akipambana na watu, muongoza babake mwenyewe. Katika sura nyingine anasema kwamba wadhkur fil kitabi Ibrahima innahu kana siddiqan nabiyya idh qala li abihi ya abati lima ta'budu shaitan ya abati la ta'budu shaitan ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya.
lima ta'bud ahdika siratan sawiya
Huyu ni Ibrahim, huyu ni baba. Hao wengine pia vile vile akipambana mpaka anapambana na Jababira mpaka inni mpaka akagura akatoka kabisa, inni haju ila rabbi sayahdi, bas akatoka zake.
sayahdin
Mungu akaongoza. Alipata nini? Wadibtala Ibrahimu rabbuhu bikalimatin fatamma alayhi qala inni ja'iluka linnasi imama.
imama
Kiongozi. He was declared ya kwamba yeye ni kiongozi ya watu wote. Mpaka sasa hakuna dini imekuja baada ya Ibrahim alayhi salam illa kila mmoja yantasib ila Ibrahim. Sema dini yetu inatoka kutoka Ibrahim. Kila mmoja anataja Ibrahim kwa wema. Watu wake walioishi na yeye walikuwa wanataja kwa wabaya. Lakini waj'alni lisana sidqin fil akhir, dua yake fil akhir. Mungu akatakabal. Kila mmoja anataja kwa wema, sio tu kwa wema. Anittabi' millata Ibrahim hanifan wa lam yakun minal mushrikin. Wa hadha Ibrahim alayhi salam faatammahunna qala inni ja'iluka linnasi imaman qala wa min dhurriyyati sema qala yanalu ahdi adh-dhalimin. Na watoto wako yuko baadhi ya wengine ambao kama ni uongofu, lakini hiyo imama tuwazungumza ni imama fi din, ni imama katika dini, uongozi tuwazungumzia. Huu ni Ibrahim. Kisa ziko nyingi sana. Ukiangalia Suleiman, Yusuf alayhi salam, kuna sifa mbili katika Suleiman, katika Yusuf alayhi salam utapata muhimu sana. Baada alipita kwa shida, mambo mengi sana. Kwanza akiwa mdogo tu katika ilham ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, babake Yaqub akaona kwamba yeye atakuwa kiongozi alayhi salam. Sema inni ra'aytu ahada ashara kawkaban washamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin.
lisajid
Nimeona nyota ngapi? 11, jua pamoja na mwezi wakinisujudia.
mwezi
Kala ya abati la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka.
kaida
Hii ni muhimu sana, usieleze watu. Yaani mdogo sana hawezi elewa kitu kinachoendelea, lakini babake ashajua kwamba hii ni mambo muhimu sana. Na ikatokea huko misho wa aya, misho asema kwamba wakati alipokutana na wazazi wake wote, fakharru lahu sujada. Hiyo 11 ngapi? 10 ngapi? 13. 11 koko ndugu zake wote 11. Maana yake wengine ile tumbo mwingine ilikuwa 10. Wale wametia
katika kisima
katika kisima. Hawa ni 10 wasema. Na kuna ndugu yake mmoja tu nani? Binyamin 11.
Binyamin
Baba na mama. 10 ngapi? 13.
13
Wote wakati alipoleta kutoka Sham wakaleta Masr akiwa yeye ni kiongozi. Kwa nini? Asema fakharru lahu sujada, wakamsujudia. Ikatokea baada ya miaka mingapi? Wakadha, hii ni uongozi. Sasa alipotoka kwa jela Yusuf alayhi salam, faqala malik utuni bihi astakhlishu li nafsi falamma kallamahu qala innaka alyawma ladaina makinun amin.
lian
Kama ulikuwa mna hofu nyingi sana umepata kwa shida najua, lakini sasa wewe ni mwaminifu na umemakinika. Kama mambo ni haya, akasema kwamba basi ij'alni ala khazaini al-ard inni hafidhun alim, hafidhun alim.
khazain amin
Yusuf asema mimi ni kazi ndogo sana, basi kama mimi unataka kunipatia kunikarimu sio, basi mimi ij'alni ala khazaini al-ard. Kumbuka wakati anaposema hivyo tayari katika ndoto ya amir, ya kiongozi mfalme, aliona maajabu. Watu wote walikuwa wanatafsiri ndoto walishindwa. Wama nahnu bitawil ahlami bi'alimin, adghathu ahlami, asema hivyo. Hii afasiriki hata hakuna ayejua. Yusuf ndio baadaye akatoa tafsiri yake. Tafsiri yenyewe inazungumzia jangwa ambayo kwamba ina wafesi. Ikatokea Yusuf akalenga hiyo akasema kwamba basi mimi khazana ya nchi, rasilimali ya nchi, usimamizi wake basi unipe. Lengo si kujinufisha kama watu wetu, oh, mtu leo akipewa waziri almalia akipewa, aha, kabila yake yote na marafiki wameshiba, si wengine. Lakini Yusuf anataka kuhifadhi na ameeleza namna ya kuhifadhi katika ndoto yake. Huyo ndio kiongozi anataka kutekeleza hiyo. Ij'alni ala khazain ard. Kwa nini? Inni hafidhun, kwanza mimi ni mwaminifu. Nitaangalia hata shilingi moja itachukua. I will account for it, kila moja. Tena nina ujuzi alim. Ikafanyika na akasimamia planning economy ya nani? Ya Misri. Wakati wa janga akavukisha. Si Misri tu, bali watu kutoka sehemu zingine wanakuja kunufaika kutoka nani? Kutoka plani ya Yusuf alayhi salam. Mpaka ndugu zake kutoka Sham wamekuja. Takhayal, Qur'an imetaja hii kisa peke yake. Kuna uwezekano wa kwamba katika sehemu zote watu walikuja kutafuta wapi? Riziki yao pale. Kweli janga ilikuwa kubwa sana. Lakini wacha na Masr, ahlu Masr, mpaka watu wa nje wamekuja kustafidi katika ilmu na ujuzi wa nani? Na usimamizi bora na uaminifu wa Yusuf alayhi salam. Uaminifu utapata vile vile katika kisa ya Shuaib na Musa alayhi salam na banati yake. Msichana huyu akasema ilhama kutoka fitna, alikuwa na fatna, akasema ya kwamba ya abati istajirhu inna khayra man istajarta alqawiyyu alamin.
Inna khaira amin.
Shuf, idhan hapo tuzungumze nini? Jambo muhimu sana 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 katika uongozi, ndugu yangu, ni uaminifu. Pili, ilmu. Ongeza tu kidogo. Unaweza kuwa na ilmu lakini si mwaminifu. Unaweza kuwa na ilmu na takwa na uchamungu yote, lakini bado uongozi itakusumbua. Uongozi itakusumbua. Huyu na Abu Dharr al-Ghifari radhiallahu ta'ala anhu, ahlul ilm asema kwamba ni wasita wangapi wa kuslimu. Aliishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ako na ilmu na wara mambo mengi sana. Alitaka uongozi. Ala tastamil ya Rasulullah. Mtume alimwambia hapana, hii kazi huwezi. Pole. Pamoja na elimu yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsifu katika hadithi ambayo kwamba ni hasan daraja yake. Katika baadhi ya riwayat kuna dhaifu ndani yake, lakini hasan. Asema ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma aqallat al-ghabra wa ma adallat al-khadra asdaqu lahjatin min Abi Dharr al-Ghifari. Allahu akbar. Ni mkweli, ni mtu mzuri, mtu mwema katika diana yake, lakini aliambiwa uongozi si yako. Pole sana. Kwa hiyo kuna uwezekano uweze ukapiga tu kifua sema kama mimi ni profesa sawa sawa wa political science, uongozi lazima uchukue. Ama ya leadership hapana. Kuna vingine pia inahitajika. Shukran.
Barakallahu fikum. Sheikh, naona umetugusia uhondo mzuri mashallah Sheikh, na mwelekeo mzuri kutoka Qur'an. Mifano ni mingi Sheikh ametaja. Alianza na kisa cha Nabillahi Suleiman alayhi salam pamoja na babake Nabillahi Daud, pindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotueleza katika Suratul Anbiya ilipotokezea kesi baina mkulima na mmoja aliyekuwa akichunga nyama, na baadaye uamuzi ikatoka kutoka Nabillahi Daud na Nabillahi Suleiman, lakini Nabillahi Suleiman yake ndo ikawa ndo sawa zaidi. Mwenyezi Mungu akasema fafahamna Suleiman. Kadhalika Sheikh akagusia kwamba uongozi iko katika daraja tofauti tofauti, kullukum mas'ulun wa kullukum mas'ulun an ra'iyat, sote kila mmoja ana majukumu, na majukumu hayo unapokuwa ni mwenye kupewa kiongozi, basi huja na masulia na majukumu hayo lazima uyatekeleze. Akataja majukumu katika dini, mathalan mfano Nabillahi Nuh alayhi salam alipowalingania watu wake usiku na mchana, alipowalingania watu wake kwa miaka 950, yani 1000 kasoro 50. Nabillahi Ibrahim alipoanza na familia yake, babake, kisha baadaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamnusuru akamfanyia imam. Na Nabillahi Yusuf alayhi salam kadhalika alipomwambia yule kiongozi wa Masr, nijalie mimi niwe ndo mwenye kuweka hazina, kwa sababu mimi nitahifadhi na mimi pia nina ujuzi.
Kando na hayo, Sheikh akagusia kwamba kisa cha Nabillahi Musa alayhi salam na Nabillahi Shuaib, kwamba mtu bora mwenye kuajiriwa na kupewa kazi na kupewa fursa apate kufanya yale majukumu awe ni mtu mwaminifu. Kwa hivyo uaminifu ni jambo muhimu sana. Ila Sheikh akamalizia akasema ya kwamba haitoshelezi mtu kuwa mcha Mungu ndo au mtu kuwa na ujuzi ndo akawa yaweza kufanya kiongozi. Si kila aliyekuwa na elimu ama kila aliyekuwa mcha Mungu astahiki kufanya kiongozi. Na mfano mkubwa aliotoa ni mfano Abi Dharr radhiyallahu anhu, pindi alipomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam achagua kiongozi fulani awe kiongozi sehemu fulani, fulani awe kiongozi sehemu fulani. Na Abu Dharr ni katika watu wa kwanza waliosilimu, akamuuliza, ya Rasulullah, je, na mimi si unitumie na mimi pia nipate kuongoza sehemu fulani? Mtume akamwambia, la, hili huliwezi wewe. Kwa hivyo haitoshelezi kwamba mtu kuwa mcha Mungu, haitoshelezi kwamba mtu ana ujuzi, haitoshelezi kwamba mtu ni mwaminifu, haitoshelezi kwamba mtu ana elimu. Kuna baadhi ya mambo ambayo pia ya ziada. Naam, Sheikh Ibrahim, nikupe fursa.
Naam. Kwanza ukisikiza, tunamshukuru Sheikh wetu ametukumbusha mbali sana na mambo mengi na mifano mizuri. Kwanza hii inatuonyesha sisi kama Waislamu tukitafuta sifa za kiongozi tusiende mbali, yatutosheleza Qur'ani yetu na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mifano yote aliyotoa hakutoa mahala pengine, ametoa katika Qur'ani na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam.
Na mimi kabla sijaongeza sifa nyingine, ningetaka tu hapa mambo mawili.
Naam.
Umesema hapa sio kila mtu ambaye anaweza kupewa uongozi. Kwa hivyo kiongozi ni kwanza unatakiwa uwe na vitu mambo mawili: mahara, ile skills, uwe na ufahamu wa uongozi na kuweza kutekeleza.
Naam, Sheikh.
Haitoshi tu kwa mtu ni hafidh al-Quran tumweke ndio kiongozi wa shirika fulani, lakini pia haitoshi kuwa mtu amesomea na ana ujuzi wa uongozi fulani lakini hana zile qiyam. Kwa hivyo tuchanganye vitu viwili, almaharatu walqiyam. Mtu awe na maadili yatamuongoza, kwa sababu uaminifu, hakuna mahali mtu anaenda kusomea uaminifu, hakuna certificate ya uaminifu. Hapa ni ile qiyam ya yule mtu itamuongoza katika njia iliyo sawa, misimamo na maadili.
Misimamo na maadili.
Musa alayhi salatu wasalam alipojiliwa na yule binti wa Shuaib anakuja kumwambia twende nyumbani, tukiangalia vile inavyoelezwa, alivyozungumza na yeye, alivyojipeleka kwake na adabu zake, pale ni qiyam zake zilikuwa zinamuongoza. Yusuf alayhi salatu wasalam na yule mwanamke wa Aziz pale nyumbani, ni qiyam zilimuongoza pale hivi, values na misimamo yake. Kwa hivyo sifa mbili hizi, na tunaona hizi zinakosekana leo, ndio sababu tuna hii vurugu mechi ambayo tunaona hivi sasa.
Sheikh, sifa ya kwanza umesema maadili, ufahamu, mahara.
Mahara, mtu awe na zile skills na awe na qiyam zile, yani misimamo na maadili mazuri.
Naam.
Kisha nataka kuja katika kitu kingine. Tukiangalia kisa cha Yusuf, nataka tukichambue vizuri. Tunaona uongozi mara mbili hapa. Kuna uongozi wa kisiasa, political leadership. Yule kiongozi wa Misri, yeye alikuwa ni kiongozi wa kisiasa. Yusuf anakuja kumathilisha yeye uongozi wa kidini. Sasa hapa ndio kunatokea matatizo, Sheikh Jamaluddin. Wewe ni imamu wa msikiti, kuna kiongozi wa kisiasa atakutaka ushauri. Sasa wewe ndio wa kuongozwa na mwanasiasa ama wewe ndio wa kumuongoza mwanasiasa? Hapa ndio matatizo. Angalia Yusuf hapa, kwa sababu yeye ana maadili ya kidini na Mwenyezi Mungu amempa ile ilham na nini, yeye ndio anamuongoza huyu kiongozi wa kisiasa. Kwa hivyo kiongozi wa kidini anapokubali kumfuata mwanasiasa huwa amekosea, hajui majukumu yake. Kwa hivyo kiongozi ajue majukumu yake. Wewe kama kiongozi wa kidini, imamu wa msikiti wa Jamia, deputy imamu wa msikiti wa Jamia, wewe ni kiongozi, lakini sasa ujue usitekwe iwe sasa unawafuata wale. Wape mwongozo, wanakuhitaji, wape mwongozo katika ile sehemu yako, nafasi yako. Yule anaweza kutoa uongozi wa kisiasa. Kiongozi wa kidini ajue nafasi yake na atumie hiyo nafasi yake. Sasa wacha niingie katika sifa nyingine ambayo naona
Naona Sheikh leo umeamua kunishambulia Sheikh.
nimesema tu mfano, kwa sababu inatokea haya matatizo.
La.
Sote tuko katika uongozi wa kidini. Unaona, wakati kama huu wa siasa, tutaona viongozi wa kidini wanawashabikia viongozi wa kisiasa bila kuangalia huyu kiongozi wa kisiasa yuko katika haki ama yuko katika batil.
Naam.
Maadamu ni kiongozi wangu, Inafaa kiongozi wa kidini kwanza arudi nyuma kidogo, ajiulize, huyu mimi nitamshabikia katika kila jambo la, akiwa katika haki mimi nitakuwa na yeye, akiwa katika batil nitamwelekeza.
Naam. Naam, sahihi.
Itakuwa ni ile unsur akhaka dhaliman au madhluman,
Kwa hivyo akiwa yuko katika sawa utasimama naye, akiwa yuko katika sawa utampatia mwelekeo.
utasimama naye. Naam, wewe kama kiongozi don't compromise, wewe usi compromise ile misimamo yako ya kidini.
Ahsan.
Jambo lingine ambalo linaleta matatizo makubwa sana Sheikh Suqian na Sheikh Jamaluddin ni adala, uadilifu.
Naam.
Okay? Lazima kuwe na uadilifu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Surat An-Nisa, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum baina an-nasi an tahkumu bil adl.
Ila ahliha biladl.
Kwanza hapa mnapohukumu baina ya nasi ya watu, huko ni kuamua. Kwa hivyo Sheikh Suqian hapo tunamwelekea pia kotini kule, ni kiongozi pale kotini kama kadhi, anapohukumu afanye uadilifu.
Naam.
Na pia ukiwa kiongozi unaongoza watu pia iwe ni katika uadilifu, kwa sababu tumeambiwa hata kama mna utesi na watu, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa, sifa ya uadilifu. Kwa hivyo kiongozi awe ni mwadilifu. Matatizo mengi yanayokumba watu ulimwenguni saa hizi, Sheikh Jamaluddin, ni ukosefu wa uadilifu. There is no justice, there is oppression, kwa sababu kinyume chake ni injustice, oppression, dhulma.
Dhulm.
Dhulma, watu wengi sasa wanalalamika kwa sababu huyu kiongozi ambaye hafanyi uadilifu, itakuwa baadhi ya watu watakosa haki zao, watu watakosa madawa hospitalini, matajiri watazidi kujitajirisha, wenye nyadhifa katika ofisi za umma watajitajirisha, na yule kiongozi hajali kwa sababu si mwadilifu. Angalia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, Amir al-Mu'minin, takharaja min madrasati Muhammad, hiyo ndio university yake, Jamiatu Muhammadia, wengine wanasema hivyo, sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Yeye ni Amir al-Mu'minin, ni kama president leo hii wa nchi yoyote, nchi kubwa tu, sio kijinchi kidogo, nchi daula ya Kiislamu. Ili awe mwadilifu, anaogopa ataulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anatoka usiku kwenda kuangalia raia wake. Kwa hivyo ni mfano wa kiongozi wa Kenya kwenda Mathare usiku au Mukuru kwa Njenga ama sehemu zingine kuangalia kila mtu amekula, kila mtu amelala vizuri. Huu ndio uadilifu. Kuwa kiongozi hawaangalii tu wale walio juu, anawaangalia na wale walio chini, na ataulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sifa nyingine ambayo ni muhimu sana kwa kiongozi ni kuwa ni muadilifu. Jazakallahu khair.
Barakallahu fikum. Wapendwa watazamaji, naona tumepata kunufaika kutokana na mashekhe wetu, na kabla hatuja na inshallah tutapata fursa kuzungumza mengi, tutaenda mapumziko kidogo. Sheikh, barakallahu fikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena katika Ukumbi wa Fiqhi, kipindi kinachopatikana moja kwa moja kutoka vituo vyetu vya Horizon TV zilizomo hapa katika msikiti mkuu wa Jamia Mosque Nairobi. Tuliweza kuangazia masail kuhusiana na uongozi na Sheikh Ibrahim Lethome aliweza kugusia masala uadilifu, na kwamba uadilifu ni chanzo cha watu kufaulu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tufanye uadilifu. Sheikh, una nukta gani ambayo ungependa ugusie katika hili jambo la uadilifu, ama ikiwa kuna mengine ya kuongezea?
Naam, shukran kwa kufuatilia kidogo. Masala ya adala, uadilifu ni kitu muhimu sana. Tuliambia walau ala anfusikum au alwalidain wal aqrabin in yakun faqiran in yakun ghaniyan au faqiran fallahu aula bihima.
Wala hala. Allahu aula bi.
Allahu akbar. Uislamu leo tungetekeleza sawa sawa. Maajabu ni ya kwamba Uislamu wetu ni kama tu sawa sawa na sheria shuruu zingine ambayo kwamba zimeandikwa tu kila siku zabadilishwa.
Yetu, lakini na msimamo. Tunaambiwa kwamba walau ala anfusikum, hata kama dhulma iko kwako wewe na mwenyewe, basi ukiri ya kwamba sema wewe ndiye umekosea. Tunapata katika aljil alawwal, jil ambayo kwamba Aisha maa nabii sallallahu alaihi wasallam walikuwa masomo madrasa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu anajileta sema kama mtume, mimi nimezini, salawatu rabbi wasalamu alayhi, aqim alayya alhad. Subhanallah, ni imani kiasi gani? Utakuta kama walau ala anfusikum. Wewe usilete maneno mingi sana, unakuja kotini unasema uongo dunia mzima. Sema ukweli ya maneno, walau ala anfusikum au alwalidain, hata wazazi, hata kama huyo ambaye kwamba anashtakiwa ni mtu aina gani katika mujtama, status yako katika society haibadilishi kwamba wewe ni nani. Kwa hivyo carry your cross. Hii ndio uadilifu. Mpaka tufikirie hivyo, mambo itakuwa mazito sana. Masala uadilifu, utaona kwamba mtu anaprufia kwamba ana makosa yake, hata kesho akhira Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba anajua kila kitu tunafanya nini, hakuna kitu kinafichika kwake, anasema lakini wewe katika hukumu yake lazima kuridhisha. Naam, lazima kubainisha kwamba wewe una makosa fulani fulani. Walihadha analeta kwamba watashadu arjuluhum aydihim wa arjuluhum, mkono na mguu atakuja kutoa ushahidi. Subhanallah, hawana namna nyingine. Baada hiyo sasa watakiri innahum kanu dhalimin. Hivyo ndio mambo yako. Naam, katika masala ya akhlaqiyat, uongozi ni masala muhimu sana. Katika kisa Yusuf kuna nimeweza kupick mahali mbili hivi, two places ambayo akhlaq yake qiyam yake ni ajabu sana. Kumbuka Yusuf katika mihni yake, shida aliyopitia, yule mama ambaye kwamba amemlelea katika nyumba, ambaye banawe alimwambia kwamba akrimi mathwah asa an yanfa'ana au natakhidahu waladan.
Walad.
Allahu akbar. Akataka kwa nafsi yake, binadamu shetani. Hapa kwanza nataka kuguzia kidogo shida ambayo kwamba imesababisha huyo mama atamani Yusuf, mbali ya kwamba yeye ana sura nzuri sana, was very handsome hata kushinda Sheikh Jamaluddin na wengine, alhamdulillah.
La ilaha illallah.
Bana huyu kitu ambacho imesahilisha hiyo ni kitu Uislamu utahadhar. Nasema ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, nasema kwamba wakati mnaangalia ughdud, sio maana mke vile vile ya kwamba inamisha nini macho yako, ni kitu muhimu sana. Masala ya khulwa katika mwanamke na mwanamume ni masala mazito sana. Mke huyo kitu ambacho alikuwa kizuia ni haya, lakini watu wakikaribiana sana, hiyo haya anaondoka. Hiyo khalwa ndio kasababisha kwamba mpaka akatamani ya mwanamke, lakini yeye alikataa kwa sababu kuna ilham kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Misho wakati mfalme alitaka atoke katika jela, utuni bihi astakhlisu li nafsi, alisema kama asema irji ila rabbik fasalhu ma balu niswati allati qata'na aydiyahun.
Qatta'na aydiyahun.
Si tu huyo mwanamke ambaye kwa bibi wa Aziz wa Misri ambaye waita jina lake ni Balqis. Hata wanawake wengine katika tabakati zake wakazungumza sana, sema huyu mwanamke hafai kabisa katika ile status, useless kabisa, ati anatamani kijakazi wake. Akamwandalia karamu, akasema Yusuf labda amepamba zaidi hata Yusuf wakati huo, sema kidogo fanya khidma kwa hawa wanawake, ni abda after all. Akafuata amri. Walipomuona wakapoteza fahamu wenyewe, wakaanza kukata nini vidole vyao.
Vidole
Sijui kama kina mama bado wanapenda wanaume hivyo tu, sijui.
ni fitna.
Wakakata vidole. Haya, Yusuf alayhi salam wakati aliambia kwamba yeye alifungwa na jua, hataki kutoka akiwa ako na tuhuma, lazima baraatu dhimma apate clearance, you must clear his name kabla sijashika kazi. Leo unaambiwa kwamba kuna katika alimu ya sasa, kama wewe una tuhuma fulani na wewe ni kiongozi, unatoka kwanza, uchunguzi ufanyike. Uislamu tulikuwa na lini?
Si unalilia hapo kwa kazi na wewe kila siku ni corrupt. Hawa magavana wetu ni wengine. Wewe toka. Investigation ifanyike. Sisi tuna corrupt alafu wana corrupt system again. Shida kubwa sana. Si uongozi wetu. Yusuf asema kabla sijatoka boss, ngoja kidogo. I want to clear my name. Nataka kujitakaza. Tena uslubu aliuliza ma balu niswati allati qata'na aydiyahun. Hajataja ma imratu Aziz, hajataja jina lake. Allahu akbar. Naye najua alikata kidole fulani na nobody knows. Ni kwa jumla tu imetajwa. Lakini huyo mama anajulikana yeye ndiye alifukuza. Uslubu ya Qur'an pia anatufundisha. Wanawake wakajibu ma alimna alayhi bisu min su. Wakasema wallahi, mfalme akawaita, una nini shida gani, mko na shida gani na yeye? Akasema wallahi huyo anakosa. Huyo mwanamke akajitokeza mwenyewe, Imratu Aziz. Qalat imratu al-Aziz ana rawatuhu nafsi.
عن نفسي فاستعصى.
Uslubu ya Qur'ani, yeye sema mimi ndio nataka yeye. Uslubu ya Qur'ani hajataja jina lake bado. Ametaja Imratul Aziz. Nani anajua Aziz alikuwa na bibi ngapi? Wawili, watatu. Ni yupi? Ni moja tu katika mke wa Aziz tu.
عزيز
Uslub rai jiddan. Hajataja yule mwanamke aliyesababisha shida yote, Yusuf alayhi salam. Sisi wanasiasa wetu ukiona khaitul iman kidogo tu mambo yametokea. Hizi Marun Ruinga analeta kila siku, kila siku ya Ijumaa analeta wakijibizana. Kidogo ukipata nafasi ni kugongana. Maana yake kuhakikisha kwamba fulani hana akhlaqi yote, hana maana yote. Hiyo ndio lengo lao. Subhanallah. Lakini Yusuf alayhi salam anasitiri hawa wanawake pamoja kwamba shida walimletea mpaka mwisho akafungwa. Uslub nyingine katika Qur'ani utapata wakati alipokutana na wazazi wake, ndugu zake walikutana na yeye, fa'arafahum wa hum lahu munkirun. Mmoja katika fatna ya kiongozi, hawa watu hawajajua, there are 10 of them, hata mmoja hajajua, hata ndugu yake hajamjua Binyamin, lakini yeye amejua. Maana yake kiongozi anakuwa na mtu ako na dhakira muhimu sana, dhakira kawia, awe na kufahamu na kukumbuka vitu na hasahau, ana keep on sikia. Wakati alikutana na babake na watu wake wakasujudu, akasema qala ya abati hadha ta'wilu ru'yaya qad ja'ala rabbi haqqan.
ربي حق
Lini? Min ba'di an nazagha ash-shaytanu baini wa baina, Allahu akbar, baini wa baina ikhwati.
إخوتي
Hajasema ya kwamba hawa ambao wametuweka katika, wametupa katika kisima, wakawa ni sababu kwamba nikawa mtumwa, nilipata shida zote, akaniletea shida, akakuletea wewe shida baba, hawa kwanza wote tuweke katika wapi? Na ana uwezo.
جل
Bal asema baba yao, la tathriba alaykum alyawma yaghfiru Allahu lakum.
يغفر الله
Msamaha. Huyu ndio sifa ya kiongozi. Huyu ndio kiongozi. Wapi? Hawa wapi? Hii ndio tunataka kuiga. Wapi wako wanapatikana wapi? Sisi ndio tunachunana, sio? Tunatoa ngozi kabisa, ukipata nafasi we hit back. Hii ndio uongozi wetu tunajua. Hata wale Waislamu si bora kuliko wengine. Hii ndio uongozi tunataka. I think hizi vitu tunasema kuna regulations, kuna commissions za peace and I don't know nini hiyo peace. Kuna commission kadhaa na commission. Shida ni ile tu, viongozi kazi yao ni hayo tu. Sio hivyo. Muislamu ni pole, ni mwenye kuafu na kusamehe na kwenda mbele na hadafu yake, kitu ambacho anataka. If you keep on hitting, ukigonga huko na huko, ile malengo yako hutofikia. Kwa hivyo moja katika sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, anaeleza al-afu inda al-maqdira. Al-afu inda al-maqdira, unasamehe huko una uwezo wa kujitetea ama kulipiza kisasi wewe, lakini unasema unasamehe.
Hii ndio sifa ya kiongozi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wa Maka walimtoa kutoka Maka, anarudi azizan, anafungua bila hata kumwaga damu.
Allahumma salli.
Aziz, Aziz, anawakusanya wote, anauliza kwamba madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum, mnafikiriaje nitawatendea namna gani? Wakasema ya kwamba anta karimun wa ibnu karimin. Hii ndio lugha yao, ni lugha tu, ni captives. These are captives, ni watu wametekwa nyara, maskini ya Mungu. Anasema kwamba idhhabu wa antum mutlaqa, nendeni nyote mko huru. Kisha anataja kwamba wale ambao kwamba ni vigogo wa vita, vigogo walimpiga vita, asema man dakhala baita Aba Sufyan fahuwa amin. Allahu akbar. Aba Sufyan ni yule kwa ajili yake vita ya Badr imesimama, alipiga vita siku zote mpaka siku hiyo. Akama man dakhala baita, ni kiongozi wa Quraysh, atakaingia chumba cha Aba Sufyan fahuwa amin. Wa shukran.
Barakallahu fikum, ahsanallahu ilaik. Sheikh, umegusia nukta muhimu kuhusiana na kisa cha Nabillahi Musa, Yusuf alayhi salam, na pia muhimu zaidi katika yale ambayo nilikusanya katika yote ni kwamba kiongozi awe tayari kusamea watu, na bila kusamea watu atakuwa haizi kufaulu. Na subhanallah Sheikh, labda una yapi ya kuongeza Sheikh katika haya Sheikh Ibrahim?
Naam, wallahi ukiangalia tu sifa za anbiya katika uongozi inatutosha, hatuna haja ya kuangalia kwingine. Turudi tu katika visa vya mitume alayhim salatu wassalam. Kisa cha Yusuf tumeona usamehevu. Sheikh Jamaluddin, kiongozi yeyote leo apingwe na watu fulani kisha baadaye aje apate uongozi, kitu cha kwanza revenge, kulipiza kisasi. Hakuna usamehevu. Lakini hapa tunaona mfano mzuri, na hakuna, angalia machungu aliyopitia Yusuf alayhi salam. Amefungwa jela bila makosa, ametupwa ndani ya kisima na ndugu zake. Na kuna kile kisa cha ndugu yake walipoficha chombo cha kiongozi ndani ya chombo cha mzigo wake, walisema nini? In saraka kad saraka akhun lahu. Na walikuwa wanakusudia nani aliiba pale mwanzo?
Yusuf
Yuko pale anasimama, anaitwa mwizi. Kwanza hiyo peke yake ingetosha revenge kubwa sana. Unakumbuka mliniita mwizi, mmenitupa kisimani, mkaambia mzee nimeliwa na mbwa mwitu, lakini mlisahau kupasua kanzu. Mbwa mwitu ni kama alimvua kanzu kisha akamla, kanzu haikupasuka, ilipakwa damu tu. Alafu mmenileta hapa, nimefungwa jela, halafu mnakuja kuniita mwizi hapa, mtaniona nyinyi. Lakini hayo yote amesamehea, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonyesha mfano huo huo. Jambo lingine hapa, kukubali kukosolewa. Na hapa ndio viongozi wengi wanakosea kabisa. Kwanza si tunaambiwa katika Uislamu, ad-dinu an-nasiha, dini ni kupeana nasiha. Liman ya Rasulullah? Lillahi walikitabihi walirasulihi, kisha waumini wote, aimmatuhum wa ammatuhum, wote mpaka viongozi wakubali nasiha.
wa ammatahu.
Sheikh Suqian, leo hii viongozi wanakubali nasiha? Hawakubali nasiha. Yeye anaona kuwa rai yake ndio sawa, rai ya wengine haina manufaa yote. Kwanza inakuwa ile shura haina maana ikiwa mtu hatokubali nasiha na kubadilisha misimamo na kukubali. Sheikh Jamaluddin, you cannot be an expert in everything. Hata mitume salawatullahi alaihim ajmain, kuna baadhi ya mambo yalikuwa sio katika takhasusi yao, walikubali kukosolewa. Chukua kisa cha talqihi nakhl, grafting ya mitende, imepokewa na hapa na Anas ibn Malik.
Naam.
Kisa tunaletewa na Anas ibn Malik kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipitia kwa qaum, marra biqaumin yulaqihuna nakhil, walikuwa wakifanya grafting ili mapato yao yazidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa si mutakhasis katika mambo ya agriculture, akawaambia wacheni. Ilikuwa ni rai, lakini kwa vile ni Mtume sallallahu alaihi wasallam walimfuata vile walivyokuwa wakimsikiza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaacha. Matokeo ilikuwa ni matunda, mazao yamepungua, ikawa ni kwa sababu ameacha talqih. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mimi nikiwaambia mambo yote ambayo ni amri ya Mwenyezi Mungu fuateni, Lakini katika mambo yenu ya dunia, fa antum adra bi umuri dunyakum. Hapa taraja, na akasema la tuakhidhuni fi hadha, nyinyi ndio mnajua zaidi hapa. Viongozi huchukulia kuwa yeye ndio anajua kila kitu. Kiongozi akichukulia kuwa anajua kila kitu, shura itakuwa ni rubber stamping peke yake. Pili, hatakubali nasiha, na itakuwa sasa hata hakuna aongoze peke yake, na hakuna mtu ambaye anaweza kuongoza peke yake. Kwa hivyo mtu akubali kukosolewa. Kiongozi, tumeona hapo sifa ya kusamehea, na pia awe ni mtu ambaye anakubali kukosolewa. Kitu kingine, na hii inarudi kwa wenye kuweka viongozi, kwa sababu tuangalie, tutoke kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nataka tuje katika Khulafa Rashidun, na tuanze na Abu Bakar. Abu Bakar alichagua ama amechaguliwa? Watu wamekaa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa, wakafanya shura, akachaguliwa. Na sababu ya kuchaguliwa sio kwa sababu ya mali. Sheikh Jamaluddin, ukiangalia kuna wale walikuwa ni matajiri kumliko yeye. Sio kwa sababu ya ukubwa wa mwili, sio kwa sababu ya nguvu, sio kwa sababu ya ushujaa. Nafikiri Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu alikuwa anajulikana kwa ushujaa kuliko Abu Bakar, lakini waliona huyu ana sifa fulani za uongozi, na sio kwa sababu ya ukabila. Nasema hivyo kwa nini? Sheikh Jamaluddin na Sheikh Suqian, tatizo kubwa tulilonazo sasa katika uongozi ni sisi ambao tuna jukumu ya kuweka viongozi, huwa tunaangalia kitu gani? Nyinyi watu wa pwani, damu nzito kuliko mai, ama sivyo?
Naam, bila shaka
Basi madamu ni mtu wangu tu huyu, nitakufa na yeye huyu, bila kuangalia ana sifa za uongozi ama hana sifa za uongozi. Ndugu zangu, mashemeji zangu kutoka Northeastern, clan yangu huyu ama sub clan yangu Sheikh Suqian, ama sivyo? Awe ni mzuri ama ni mbaya, tutamchagua yeye.
ni wetu.
Na mimi pia nitasema mtu wetu huyu, Masai mwenzangu, awe na makosa hana makosa, ni wetu huyu, wetu mtu huyu. Na akishikwa na shtakiwa na corruption, tutatoka na mabango, mtu wetu, bila ya kujua yeye ni dhalim ama ni madhlum. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia nini? Mtu asiyekuwa na sifa za uongozi kupewa uongozi, fantadhiru saa, idha usnida al-amr ila ghairi ahliha fantadhiru saa.
Fantadhir.
Katika alama za kiyama ni kuwa mtu asiyefaa kupewa uongozi anapewa uongozi, basi ongojeni kiyamu saa, kwa sababu huyu atadhulumu, hana sifa za uongozi. Tumemchagua kwa sababu ya ukabila, tumemchagua kwa sababu yana mapesa. Siku hizi watu wanasema tutachagua kitu sio mtu. Ona, na watu wanajua. Sheikh, juzi nasikiza hapa watu wakisema campaign uchaguzi uliopita, nasikia mtu alitumia 34 million Kenya shillings kufanya uchaguzi. Na ukiangalia ni sehemu gani? Ni sehemu kame, watu wanakosa mpaka chakula. Hebu niulize, hizo 34 million alitumia kufanya nini? Sio kuuza sera, kuwahonga watu. Kwa hivyo watu walimchagua kwa sababu ya kile alichotoa, na makosa yanarudi kwetu sisi. Wallahi, tunapewa viongozi tunaostahiki sisi. Hakuna kiongozi anajichagua. Tukiamua tutawapa viongozi wenye sifa za uongozi, awe anacho hanacho, kabila langu sio kabila langu, tutapata viongozi waadilifu. Kwa hivyo na sisi pia, isnadil amr ila ghairi ahlihi ni katika alama za qiyam saa. Naam, Sheikh Jamaluddin
Sheikh, barakallahu fik, wasema mtu alitoa bilioni 34 na alipata kitu ama hakupata?
amekipata.
Sasa sisi tunajua watu walitoa bilioni 200 na hawakupata.
Haya, hebu niambie, akiingia pale kazi ya kwanza ni kurejesha pesa zake.
Naam, Allahu musta'an, Allahu musta'an.
Naam.
Wallahi Sheikh, ni mtihani mkubwa katika jamii, lakini uongozi Sheikh, naona unalemea sana upande wa viongozi wa kisiasa na mimi imamu na kadhi, na hebu katika familia pia ugusie Sheikh, usitulenge peke yetu.
Naam. Na hapa nimetaja sisi wenye kuwachagua nyinyi pia. Tumeweka imamu asiyefaa na sisi pia. Sasa tumerudi kwetu sisi raia pia. Naam.
Barakallahu fikum Sheikh. Katika sifa ulitaja Sheikh hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha usnida al-amru ila ghairi ahli fantadhir as-saa, yani pindi mtu atakapochaguliwa kwa kiongozi na hastahiki kwa kiongozi, basi ndo ishara kiama, ndo msubiri tu kiama, sema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Je, hii maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haifai kutufanya tuogope kwamba hivi sasa kiama karibu, kwa sababu Tunaona wenye kuchaguliwa hawafai kupewa hizo nafasi. Naam Sheikh Ibrahim.
Narudi kwangu mimi.
Kwako Sheikh
Naam, wallahi inafaa kutuogopesha na imwogopeshe yule mwenye kukubali kupewa cheo na ya akhi, bali linsanu ala nafsihi basira.
Basir.
Wallahi kila mmoja anajijua. Sheikh Jamaluddin, na nishakujaribu wewe, kuna sehemu fulani mimi ukwambia nenda mkutano fulani, sema hapo siendi. Kwa sababu ya nini? Unajijua, ama sivyo? Hata kuna khutba zingine unasema wallahi naona hii khutba sitaweza kuizungumzia. Kwa sababu ya nini? Najijua mimi moyo wangu. Unajijua mahala pako. Wallahi kila mtu anajijua. Kwanza inafaa imwogopeshe mtu. Mimi najua nikipewa kazi hii hapa ya kusimamia treasury, nikiona hizo noti zote zinapita, nitacheza na kompyuta, nitaongeza figures hapa hivi ili zingine zije kwangu. Kwa hivyo inafaa hiyo hadithi kuogopeshe wewe ambao unataka uongozi, kuwa haya ni masulia, na wallahi utaulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umar ibn al-Khattab alisema nini kuhusu alipokuwa kiongozi? Anasema anaogopa hata punda akikosa mahala pa kupitia ataulizwa siku ya Kiyama, mbona hukumtengezea barabara? Ni hawa watu wenye kuogopa sasa hapa. Kwa hivyo inafaa tuogopeshe sisi ambao tunapigania uongozi. Pili, ituogopeshe sisi ambao tunawaweka wale, kwa sababu ukiangalia idha usnida mabni ala almajhul hapa hivi ni wale wenye kuweka hao viongozi. Ikiwa katika kura yako wewe umepewa nafasi ya kumchagua kiongozi, kisha unamjua huyu hafai, kisha ukampa, basi itakuwa wewe pia utakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhulma ikitokea na wewe upo ndani ya hiyo dhulma, umechangia katika hiyo dhulma. Kwa hivyo inafaa kutuogopesha. Lakini la muhimu Sheikh, ni viongozi wangapi ukimwambia ilahi kahafsu, ittaqillah, wanajua maana ya ittaqillah. Kwa hivyo hapa tunatakiwa sifa ya kwanza awe ni mtu mchaji Mungu, anajua hii hadithi na uzito wake. Wengine maneno tu hayo. Kwa hivyo tunataka mtu mwenye kujua uzito wa hiyo hadithi. Naam.
Barakallahu fik. Wapendwa watazamaji, tumeweza kuangazia masail kuhusiana na uongozi na kiongozi. Tutapata mapumziko kidogo inshallah ili tujiandae na swala ya dhuhuri, adhana, kisha tutarudi. Msiende mbali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena katika ukumbi wa fiqh, mtupata moja kwa moja kutoka studio zetu za Horizon TV zilizomo katika msikiti wa Jamia Mosque hapa Nairobi. Maudhui ya leo ilikuwa kuhusiana na uongozi na sifa ya kiongozi. Shekhe, ikiwa kuna dakika chache zimebakia kabla hatujaenda kuswali, ulisema kwamba lazima awe mtu ni mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu pindi anapopewa hiyo fursa, na yule mwenye kumpatia fursa pia awe ni mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu, ajue kwamba yastahiki kupewa. Kwa sababu ya wakati shekhe, kuna nasiha gani utatoa kisha nimalize na kadhi, alafu pia naye pia tupe nasiha?
Nasiha yangu ni kujua kwa kila mmoja wetu ni kiongozi. Sio lazima uwe umepewa uongozi labda wa kuongoza jumuiya fulani ama chama fulani ama katika shirika fulani. Kila mahali ulipo kuna uongozi fulani. Kwa mfano katika familia, baba huwa ni kiongozi katika nyumba pale, wazazi ni viongozi wa kuonyesha wale watoto. Kitu cha kwanza, nasiha ya kwanza, usiwe wewe ni kiongozi una washawishi watu wengine, kwa sababu hatutumii neno kuamrisha, ni kushawishi. Unataka watu wengine wafanye mambo fulani, lakini wewe huonyeshi mfano. Kwa hivyo uwe ni mfano mzuri wa kuigwa. Usiwe unaongoza watu kufanya kazi fulani wewe hufanyi. Usiwe bilbirri watansauna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala taqilun, kwani hamna akili?
Atamuruna nnasa bilbir.
Kwa hivyo tuwe ni viongozi kwa kuwa ni mfano mzuri kwa wale ambao tunaongoza. Pili, inapofika Katika uongozi, na hasa uongozi wa kidini, iwe uwe na msimamo wewe, watu wengine wakitaka uwape nasiha, sio wewe uwafate wao. Ujue wamekuja kwako kwa sababu wewe ni kiongozi wa kidini. Usiwe ni mwenye kutanazal katika ile misimamo ya kidini kumridhisha mtu. Usimame na haki na ujue masulia yako ya kwanza kabisa kama kiongozi wa kidini ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alwala lillah. Kwa hivyo iwe hili jambo linamridhisha Mwenyezi Mungu ama halimridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nasiha nyingine, tusiwachague viongozi, na hili nazungumza natilia mkazo sana kwa sababu tunaenda katika uongozi. Ukiangalia saa hizi, msimamishe Mkenya yoyote atakwambia na malalamishi fulani, hatuna kitu fulani, sisi kwetu Kajiado hatuna maji, barabara mbovu yavunja magari ya watu. Wacha Umar ibn al-Khattab analalamika, anasema kuhusu punda, hapa hata watu hakuna madawa, hakuna nini. Nasema tuwachagueni viongozi ambao ni wachaji Mungu. Tukimchagua kiongozi ambaye ni mchaji Mungu, atafanya haki, atajitolelea, hata sacrifice yeye mwenyewe. Angalia kina Umar na kina Abubakar radhiallahu anhum walivyokuwa wanajitolelea, wanatoa kwa mali zao na nafsi zao. Kwa hivyo tuchagueni watu sio kwa sababu ni kabila letu, mlango wetu au ana kitu. Tumchagueni kwa sababu ni mchaji Mungu. Nikimwambia Rabbi so that atajua maana yake ni nini. Ilahi kahafso, hiyo ni kiborana, muogope Mwenyezi Mungu.
Naam.
Nikimwambia ilahi kahafso atajua ni maana yake nini. Muogope Mwenyezi Mungu, atajua maana yake ni nini. Hiyo ndio nasiha yangu.
Barakallahu fikum Sheikh.
Naam.
Sheikh, kabla hatuja kupata fursa ya nasiha, unayo pia kuongezea kisha umalizie kwa nasiha Fadilat Alqadhi Suqian.
Naam. Masala ya uongozi si lazima ya kwamba mtu akuwe tajiri, kuwe na pesa, na sio hadaf ya kwamba mtu akuwe tajiri katika uongozi, si hadaf yake. Mara hiyo ikiingia mambo yameharibika, because umekuwa interested party. Uadilifu huwezi patikana katika mitume. Ukiangalia vizuri sana, wasema kwamba la asalukum alayhi min ajri in ajriya illa ala Allah, wasitake malipo kwenu jamini, mimi nataka tu tablighi kazi, nafanya kazi ya Mungu, nataka tu nyinyi mkae sawa sawa fi dunia wal akhirah, mwishi vizuri vizuri, muepuke inshallah shida za na adhabu ya Allah subhanahu.
Illa ala Allah.
Hiyo ndio kubwa. Mimi malipo yangu kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan moja katika jambo la kwamba inaweza kuongoza ama uongozi wako pia ukiwa ni wenye kufaulu ni ya kwamba wewe kuwa na subra, patience, subra. Sasa, kuna mambo mengi sana, si rahisi kuongoza, si rahisi unaongoza binadamu, sio hata kuchunga mbuzi ni shida. Binadamu unafikiriaje? And then unataka kukuwa kiongozi kubwa sana, it's not easy. Unataka patience. Kwa katika watu kuna mambo mengi sana, na hiyo inapatikana katika Qur'ani wazi sana. Lazima kuwe na nidhamu, wote wakusanye pamoja na waendeshe vizuri na nidhamu sawa sawa, na kila mmoja unajua turaqib. Katika kisa Suleiman alayhi salam tuliona ya kwamba wahushira li Suleiman junuduhu min aljinni wal insi wat-tayri fahum yuzaun. Yuza bimaana wale wa mbele na wa nyuma wakusanywa. Yule wa manake amegawanya jeshi lake kwa njia ambayo kwamba kuna mmoja ako na sehemu yake kwenda. Vile hawa majeshi yetu wakati wana parade wanafanya kila mmoja na mali yake, wajuaji wajua, si hatujui, lakini wao wana pali pake. Yuza manake anasimamishwa wale wa mbele wanakusanywa wasipite wengine, kila mmoja kwa pali pake. Kuna nidhamu hapa. Ya pili ni watafaqada tayra faqala mali la ara al-hudud, and he knows every one of them. Kuna muraqaba, kuna kufuatilia.
Kufuatilia.
Sheikh ametaja kwamba unaenda slum, sijui watu wanaishi namna gani. Kama umeamua unataka kiongozi, hiyo ndio kazi yako, uhakikisha kwamba kila mmoja anaishi sawa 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 sawa, sio kwamba wewe umelala katika nyumba ya chupa, lakini raia yako wanaishi wapi hata hujui.
Tafak.
Hapana. Sema waja'alnahum a'immatan yahduna ila alkhair, ni kiongozi ambaye kwamba watia watu kwa khair, khair dunya wa khair al-akhirah. Okay? Asema tumewajalia kwamba aimma lamma sabaru wa kanu biayatina yuqinun.
يوقن
Sabr na yaqin, ni yaqin hakuja mpaka ukuwe ni muhsin wewe na ujue kwamba Mwenyezi Mungu kikamilifu ndio anakuja. Hii ni masala muhimu sana, lazima tuwe wenye kuzingatia. Na ihsan, daraja al-ihsan, wakati unaamiliana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuna tafsiri yake. Al-ihsanu an ta'budu Allaha ka'annaka tara fa in lam takun tarahu fa innahu yarak.
فإن لم تكن
Ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu kama unamuona. Ama wakati unadili binadamu, khalqi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni tofauti. Ni tofauti. Nasema wanazuoni ni masala matatu. Ya kwanza ni ya kwamba ni kuwasaidia kwa yale ambayo kama unaweza kuwasaidia. Na ya pili ni kuzuia, naam, kaful adha, ni kuzuia kwamba usiudhi. Na mwisho kabisa sema kwamba as-sabru al-adha. Kuna subra. Kwa hivyo wewe lako ni nini kama kiongozi? Saidia kwa ile unakuwa unaweza, kwa kadri unaweza. Mwisho kabisa nataka kuhitimu tu kwa kisa moja katika Sura al-Baqara. Wana wa Israeli baada ya Musa alipokufa, kuna mtume Mwenyezi Mungu alitaja tu kama min ba'di Musa, idh qalu linabiyyin lahum ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah. Walisema tunataka kiongozi, kuonyesha umuhimu wa kiongozi ya iman. Hata huwezi kufanya jambo lako la kawaida bila kiongozi. Nataka kupiga vita, iko watu wanaosumbua sana vita, Amalika wanamaliza kila siku shida, tunasema tunataka sasa, because they are disorganized, wale wa organized nasema nataka kiongozi, bila kiongozi tuwezi enda. Kweli akawaonya, because anajua tabia wana wa Israeli. Halasitu in kutiba alaykum alqitalu la tuqatilu, sema kwamba labda amri ikikuja mtaweza kupigana. Hapana, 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 sisi tupigana, hali yetu ni mbaya sana, hata watoto wetu wamechukuliwa, mali yetu inachukuliwa, sisi tunauawa. Hapana. Akamwambia kwamba inna Allah astafa, inna Allah mwenyewe amewekea kwamba Taluta malik.
الله اصطفى عليكم وزادهم بسطة في العلم والجسم
Astafa. Ati nani? Wakasema ni Talut. Anna yakunu lakum mulku alaina wa nahnu ahqqu bil mulki min.
ونحن أحق بالملك منه
Walikuwa wanajua wana wa Israeli walikuwa na uongozi aina mbili. Uongozi wa utume ambao kama inatoka katika ukoo fulani, na uongozi wa kidunia, ulimwengu, mfalme kutoka ukoo fulani.
مالي
Nasema hii hatoka katika ile ukoo ya inafaa kulead. Hapana, hapana. Hii ni suqat an-nas. Ni watu mtu taban taban tu. Haiwezekani. Watu kama sisi labda. Nasema hiyo haiwezekani. Haiwezekani. Lakini Mwenyezi Mungu anasema kwa inna Allah safa alaikum. Ni Mwenyezi Mungu ndiye amechagua sisi mimi kwanza. Cha kwanza. Ya pili, wazadahu bastatan fil jismi wal ilm.
في العلم والجسم.
Mwenyezi Mungu amemjalia kwamba bast maana yake ni nini? Amemfungulia wase, ana ilmu na katika fikra zake ana ilmu ya kutosha, mahara katika vita, labda ni katika vita. Naam, nasema al-ilm. Ile ilmu tulisema kwamba si muhimu sana, lakini ni muhimu ya kwamba mtu kama ni kiongozi lazima at least akuwe na ilmam katika ile kitu kazi ambayo unapewa. Naam. Kwa hivyo lazima ukuwe na hiyo elimu ambayo kwamba inahitajika, ile kadri inahitajika. Siku hizo nasema kwamba mtu fulani lazima akuwe na diploma, lazima akuwe na degree. Shida tu degree zetu ni za kununuliwa tu. Unajua tu degree zingine zinanunuliwa. Viongozi wengi sana wanabenya benya wanaenda kununua hizo degree. Shida kubwa ni hiyo. Ilmuhimu lazima mtu akuwe na elimu hizo. Kwa hivyo hii ni masuala muhimu sana ya kwamba pamoja na haya yote tuwazungumzia, ukiangalia sifa zote tumezungumza na zingine hatujataja, kiongozi akuwe na all rounded sifa hizi, kila mmoja at least akuwe na kitu. Ni kama lawyer leo anasema kama katika kila fani lazima ajue kitu, ajue katika accounting kitu kidogo, Katika audit ajue kitu kidogo, katika hata ayatul Quran kidogo, tafsiri ajue kitu kidogo, hadithi kidogo ajue, usul fiqh, kila kitu akusanye kitu kidogo kidogo, because yeye atakuja kusema mbele kote, sema mimi ni mjuzi, learned, nasema learned friends.
Aksam.
Sasa kiongozi huyo anataka ajue at least sifa zake hizo zote lazima akusanye, miongoni mwake ni ile ucha Mungu. Wallahu a'lam.
Barakallahu fikum, ahsantum wa jazakumullah khair. Ningependa kuchukua fursa hii kumshukuru Sheikh Ibrahim Lethome, kadhalika kumshukuru Qadhi na Deputy Sheikh Suqian. Bila kupoteza muda, wakati wa dhuhuri umeadia. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu atujaze kila la khairi na tutakabalie yale tuliyofanya na tusamehe katika kasoro na makosa tuliyofanya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.